بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. وقال صلى الله عليه وسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة. الحمد لله. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni neema kubwa sana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa uwezo kuendelea na darasa yetu, na tuendelea na kitabu ya Riyadhus Salihin, na alhamdulillah tuko kwa mlango wa tauba. Tauba ni neema kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotupa sisi. Ni kama raba, baadhi ya kwamba wewe umepatiwa kitabu, wataka kitabu chako kiwe safi kabisa, baadhi ya watu kuangalia na wewe huku umefanya makosa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa raba ya kufuta yale mabaya. Na ni wangapi? Kullu ibn Adam khata, kila mmoja wetu atoke kwa masahaba na watu wema, wanazuoni, mawali na kila mmoja, kwa kuwa wale waliprotektiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama si hivyo, lakini kila mmoja afanya makosa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema yake kubwa sana ni kwamba ametuwekea tauba, kwamba yusamehe madhambi. Na tuko hadithi ya 13, hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alosamehewa madhambi yake baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala madhambi yalotangulia na yajao pia amesamehewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mwenyezi Mungu alimwamrisha kuomba istighfar. Ukiangalia, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, muombe istighfar Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye huko amesamehewa madhambi yake yote. Kwenye hadithi hizi mbili Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wallahi, kututoa sisi kwenye shaka, yeye ambayo ameprotektiwa na shetani, nafsi yake imenyoroka, iko sawa, kwambia wallahi mimi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fi al-yawmi akthar min 70 marra. Kwa hadithi ya kwanza iliyopokewa na Sayyidina Abi Huraira mara 70. Hadithi ya pili, عن الأغر بن يسار المزني رضي الله عنه قال صلى الله عليه وسلم يا أيها الناس. Ya kwanza ameapa, ya pili yasema enyi watu, tubu ila Allah, tubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wastaghfiruhu, muombe msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia aya kwenye sura An-Nur aya 31, Mwenyezi Mungu pia Subhanahu wa Ta'ala alituamrisha, alisema watubu ila Allah jami'an ayuha almu'minun. Alifuatiliza yaonyesha Allah Subhanahu wa Ta'ala waumini pia wakosea, lakini warejee kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum tuflihun, hakika mtafaulu hapa duniani na akhera. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema tubu ila Allah wastaghfiruhu fa inni, mimi mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema atubu fil yawmi 100 marra. Ni hadithi ya pili.
Anasema kwamba mimi kwa siku mara 100. Hadithi ya kwanza iliyotangulia alisema mara 70, hadithi ya pili alisema mara 100. Ndio wanazuoni wengine waliweka mipangilio, wanasema asubuhi uombe msamaha, ulete tauba mara 100, astaghfirullah alazim atubu ilayhi, astaghfirullah alazim atubu ilayhi, mara 100, na jioni mara 100. Umsabih Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni, umsalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asubuhi na jioni, ndio tupate kufaulu hapa duniani na akhera. Ikiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alosamehewa madhambi yake yatakayokuja na leo yaliyotangulia yote, nayotwambia mimi kwa siku mara 100. Kefu sisi tulozingirwa na madhambi kila upande, macho yafanya kazi, masikio yasikia, huyu yasengenya, yule yasema, miguu yaenda mahali ambayo hamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa rahma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea tauba kwamba tukikosa njia ya kwenda ni hii sirata almustaqim, njia ya kukupeleka ambao tuombe saa zote na tuwaomba kwenye kila sala ni hii. Mara nyingine kuna dunia, kuna shaitani, kuna nafsi yako itakupeleka uchukue njia ambayo si sawa. Muislamu ama mu'min mara moja tu akikosea, akiona kwamba yuko kwenye njia mbaya, anajua mimi umri si daima, kwamba nitaishi kama wale wanaosema mimi nikiwa mtu mzima nitatubia, mimi nitaendelea kwenye machafu yangu, kwenye mambo yangu, nikiwa mtu mzima nitakwenda haji, yote yafutwe. Maskini wallahi hajui kwamba usiku akilala zile roho zachukuliwa, zachukuliwa kila usiku, kila usiku wakumbushwa kwamba wewe, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema tamutuna kama tanamun, mtakufa kama vile mnalala, watuhsharuna kama tastayqidhun, na mtakuja kusimama, kufufuliwa kutoka kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile mnaamka. Kila siku ingekuwa mwanadamu yuwazingatia, basi kila siku wakumbushwa mauti, kila siku wakumbushwa mauti. Walala baadhi ya kidogo tu ukishaingia usingizini, huna habari yaendelee nini nyumbani kwako. Aweza kuingia mtu chumbani kwako, aingie mtu, simu wewe pengine ulale msikitini, simu iko karibu yako ichukuliwe, huna habari, bagi lako liko karibu yako, vile umechoka wewe umelala. Wakumbushwa mauti ni ndugu ya usingizi, lakini ni vile hatutaki kujua wala hatutaki kusikia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akthiru dhikra hadhihi ladhat, ufanye muwe saa zote mjikumbusha mauti, mjikumbushe ile yenye kukata zile raha starehe. Leo uko na mke wako, kesho uko kaburini. Leo uko na watoto wako, mtoto atakuaga ubakie wewe. Leo uko na babako, mara baba tangulie. Lakini hatutaki kujua, hatutaki kukumbushwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kafa bil mauti wa'adha, tosha kwamba mauti ni mawaidha tosha. Ingekuwa ni mawaidha tosha kwetu sisi, mbona tunaenda makaburini, tunatembea, tukikutana pale tunaona kama ni maskani, na pale wafaa wewe. Kina Sayyidina Uthman wakienda pale wakilia mpaka ndevu zake zatiririka machozi. Ambiwa ni vipi? Akwambia peponi kuna watu, motoni kuna watu, hapa duniani na watu. Hapa ni mahali ambapo hapa ikiwa tuko sawa hapa, na basi kule mbele ni sawa, lakini ukifeli hapa kaburini, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema na huko mbele safari ni mbaya sana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika akaiona ile kaburi, afuatana na masahaba, akapiga magoti hivi akasema, ya ayuhannas limithli hadha fa'idtu, kwenye nyumba kama hii muiandalie, musije mikono mitupu. Wallahi, mtu hata hana habari, Macho yafanya maasi ya usiku, huamki alfajiri, ukienda waenda maskani, wafanya haya wafanya yale, hata ujali wewe. Neema kubwa ya Mwenyezi Mungu ya macho, ya mikono, ya masikio, mwenzako hana, waitumia. Waambiwa neema kuishukuru, Mwenyezi Mungu akuzidishia ile neema. La in shakartum la azidannakum. Ukikanusha ile neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mara nyingine Mwenyezi Mungu aweza kukupokonya ile neema. Na namna ya kushukuru neema moja ni kusema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenipa. Mwenyezi Mungu kusifu ile neema ambayo Mwenyezi Mungu amekupa kwa ulimi. Ya pili, kuamini kwenye moyo wako kwamba alhamdulillah, ni neema kubwa hii Mwenyezi Mungu amenipa. Ya tatu ni kufuatiliza na vitendo, kama ni macho, ukiwa wamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, umenipa macho, naweza kufanya haya na yale, umenipa mashikio, umenipa miguu, na alafu yale macho waisomea Qur'ani, waangalia mawaidha, wafanya haya na yale, yamridhisha Mwenyezi Mungu, umeishukuru ile neema, na Mwenyezi Mungu atazidi akubarikie kwa ile neema. Lakini ikiwa ile neema ya macho ama neema ya masikio ama ya miguu ama neema za Mwenyezi Mungu zozote ukizitumia kwa njia ambayo hakumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kweli wewe hukushukuru ile neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala la tusalunna yawma idhin 'anil na'im, utakuja kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala neema yoyote uliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utaulizwa. Tauba tulisema ni kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na lakini wanazuoni wametuwekea masharti. Walisema kuna masharti haya lazima yapatikane ikiwa toba yako ni kukubaliwa. Si kwamba tu wewe sema astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Tauba yenyewe lazima ipatikane masharti haya. Wakatupa masharti manane. Sharti ya kwanza wanasema al-Islam. Sharti ya kwanza wewe uwe Muislamu. La at-taubatu la tasihhu illa min muslimin. Mkristo ama mtu mwingine mwenye dini nyingine ama mtu yote mwenye dini nyingine isipokuwa Muislamu akitubia, kutubia kwake ni kuingia kwenye Uislamu. Amma al-kafiru fa inna tawbatahu ta'ni dukhuluhu fil Islam, kuingia kwenye Uislamu. Tauba yatakikana sharti yake ya kwanza Mwenyezi Mungu kuikubali ni kwamba wewe umejisalim nafsi yako kwa Mwenyezi Mungu na dini yake na mafundisho ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Sharti ya pili ni al-ikhlas. Inna at-taiba min al-ma'asi la tasihhu tawbatahu illa bil-ikhlas. Iwe ni ikhlas, umejitakasa, ni ukweli, wataka Mwenyezi Mungu akusamehe. Faman taraka dhanban min adh-dhunubi lighairi llahi ta'ala, umefanya wewe kwa ajili ya yule, umewacha ile dhambi kwa ajili ya yule, kila akikuona yukutukana, kila akikuona kwambia hivi na hivi, umewacha tu, si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi Mola wangu amenikataza kufanya haya, mimi Mola wangu ameniamrisha kufanya haya. Wewe kama waleta tauba, umeamrishwa kusali wakati fulani, waichelewesha. Sasa waenda kufanya kwa ajili ya mtu fulani, huyu saa zote basi yasema tu saa zote, fadhali niamke mimi niende alfajiri kwa ajili yake. Basi wewe hujatubia bado kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima ufanye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni ikhlas. Kalkhawfi min alfadihati au ta'yiri an-nasi lahu falaysa bitaibin. Ikiwa wewe waogopa ufedheheke, mimi ninawacha haya machafu, watu fulani akipita hapa akiniona mimi nitafedheheka mimi, ama watu fulani watanitukania wakiniona mimi naingia nyumba chafu kama hapa, na iache siji hapa kwa ajili ya hayo, basi hujatubia wewe, mpaka ufanye kwa ajili ya Kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo Mola Subhanahu wa Ta'ala saa zote anateremshia mimi neema zake, na mimi huku napandisha madhambi tosha, nafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi ikipatikana ile ikhlas, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kukusamehe yale madhambi. Namba shartu thalith, al-i'tirafu bidhanb, kuikubali lile kosa unalolifanya, umlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna taubata la takunu illa inda dhanbi, baadhi ya wewe ipatikane dhambi, madhambi fulani umeyafanya, ndio waileta tauba. Ukubali wewe, mimi ya Allah nimefanya haya, ya Allah nimefanya yale, ya Allah nimefanya haya, ndio upate kusamehewa. Lakini wewe ukienda kwa dokta ukiambia mimi sina maradhi yoyote, niko sawa alhamdulillah, sina siumi, kila mwili mzima nalala vizuri, nala vizuri. Sasa kutibu vipi wewe? Lakini ukienda kuambia mimi, idha i'tarafta bimaradhika, wewe ukishakubali maradhi yangu ni fulani, mimi nina depression, mimi silali, mimi nina fikra, mimi nina haya na yale, yule dokta ataifikiria, ataipata picha kamili ya maradhi ndio akupate upate matibabu. Lakini ukiwa umeikataa, mimi alhamdulillah, mimi niko sawa kabisa, sina shida, alhamdulillah, mimi nasali, mimi nafanya, mimi la, kuna taksir. Ikiwa wewe afanya yote, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nini alikuwa atubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kuna mengine ambayo hata huyajui wayafanya. Sasa kama bwana mmoja tulisema Nabiiullah Musa aliomba dua, ya Allah, wanyama wanakufa, watu wanakufa, taabani, tuteremshie mvua. Mvua haipatikani muda kadhaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nabiiullah Musa na watu wake wote wakatoka kufanya dua istisqa, kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wapate mvua, wote wakatoka. Na yeye Nabiiullah Musa alayhi ala nabiyina afdalus salatu wassalam akawa ni kalimullah, ni mwenye kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala direct. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, kwenu nyinyi kuna mmoja alikuwa akiniasi mimi miaka 40, kwa ajili yake leo tumeizuia hii mvua, adhabu imewaenea nyote sasa. Ndio ambiwa mara nyingine kufikisha da'wa kwa mwenzako kunyoroka, mara nyingine Mwenyezi Mungu utaka kuileta adhabu kwa ajili ya fulani na fulani. Ukijiona wewe wasali, nyumba yako iko sawa, jirani yako hawasali, hawafanyi, hamtii Mwenyezi Mungu, kwateremka laana. Lazima wakumbushe yale yasiyokupata na wewe. Ule jirani yako mtoto wake pole pole atakuwa rafiki ya mtoto wako, mara yule pia mtoto wako ataanza kuzoea swala. Lakini ukiweza kupatia dawa pole pole, na yeye akanyoroka na mwenzake akanyoroka, ile neema itakuwa imeenea. Nabii Musa akamwambia Allah, sasa huyu miaka hayo yote kwa asi, amwambia mwambie atoke, asiwe na nyinyi, ndio mtapata mvua. Kaambia abdun dhaif, mimi nani atanisikia umma huyu wote, maelfu ya watu. Akaambia wewe toa sauti useme, kufikisha ni kwetu sisi. Mara ghafla akisema, ewe mtu ulomuasi Mwenyezi Mungu miaka 40, toka kwa ajili yako wewe, tumekataliwa kupata neema mvua. Mara yuko hapo karibu, akaanza ndani ya moyo wake kulia, ya Allah, leo mimi nikipata kujulikana kwamba watu watoto wao wanakufa, shamba zao zaharibika, wanyama wanakufa kwa ajili yangu mimi, nitapigwa hapa kama mwizi. Ya Allah, ni rehemu ya Allah, nimetubia, nikiondoka hapa sitorejelea tena yale machafu nilikuwa nikifanya. Basi hapo hapo baada ya kidogo mvua ikashuka. Mvua ikashuka. Nabii Musa akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, mbona mvua imekuja ikashuka imenyesha na hakuna mtu ametoka? Akamwambia, huyo mja ambaye ameniasi miaka hayo yote, leo Hiyo mvua. Allahumma salli wa sallim barik alayhi wa alihi. Akasema basi niambie huyu mtu ni nani? Akaambia, ewe Musa, miaka 40 ameniasi, sijamfedhehe ukamjua. Leo ametubia na mimi ninampenda, akawa ni kwenye vipenzi zangu, leo nifedhehe, utamjua. Angalia, inna Allah yuhibbu tawwabin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwapenda wale wenye kutubia. Mwingine alikuwa jamaa moja akipenda kujifanya kama mwanamke, akivaa nguo za kike, buibui kila mahali, harusi, yeye ni mwanamume, kila mahali harusi huenda, akapiga nguo zake za kike nini, kipakapaka mambo yake, na akipiga buibui yake asijulikane, piga ninja nini, yaingia, yuko na wanawake, watu wanacheza nyumba ya mfalme. Mara ghafla kuna dhahabu imekosekana, dhahabu imekosekana. Huyu mfalme akasema, dhahabu hizi zilizoibiwa hapa zilikuwa ni hapa ni nyingi, lazima kuna search, body search, kila mmoja asachiwe, mwili mzima, kila mwanamke asachiwe ndio atoke. Allahu akbar! Bwana mkubwa itakuja kusachiwa na yeye ni mwanamume sasa, atakuwa mambo ni makubwa. Akaanza yuko nyuma ya kiu, akaenda nyuma polepole, na anajua ukipatikana pale, sema mimi nikipatikana kwamba mimi ni mwanamume niko na hawa, ndio tatandikwa zaidi kuliko mwizi. Sema ya Allah, siku zote nimefanya haya, umenistiri. Ya Allah, naomba leo unistiri, leo nimetubia, sitorejelea tena haya machafu maisha yangu, ni mwisho leo. Wakawa wanawachagua wa kwanza, wa pili, wanasachiwa, watatu, wanne, bado wawili tu kufika yeye, huku ndani wachomeka walia. Mara yule kabla wa mwisho yule ikapatikana kwake, sema basi ile sachi isimamishwe. Ikasimamishwa polepole, akatoka akasema, ya Allah, umenisitiri ya Allah, nimekuasi wakati huyu wote ya Allah, nimetubia, sitorejelea tena mambo kama haya. Allah subhanahu wa ta'ala, ukiwa una ikhlas hata kwenye shida gani, Allah subhanahu wa ta'ala anakuhifadhi. Tuliona Nabii Allah Ibrahim na ikhlas yake na kazi ambayo akifanyia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwenye moto, ndani ya moto alichomwa ndani ya moto, hakuchomeka, hakuchomeka. Na tena anasema siku ambazo nilikuwa, manake watu wake wakimsumbua sana, alisema siku ambazo nimepata kupumzika na kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa raha ni zile siku nilikuwa ndani ya moto. Waqulna ya naru kuni bardan wa salama. Wanazuoni wanatuambia ingekuwa ni baridi, ingekuwa hawezi, pia ni adhabu. Kenda nchi za kizungu na nini, kuna zile baridi, utasema afadhali ile joto kali sampuli gani, afadhali. Ndio Arabu wanakwambia alharru yudhik, joto la kuudhi, lakini mara moja kujiburudisha wewe kwa sawa. Walbardu yuhlik, lakini baridi inakuua, inakumaliza. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ndio ametuwekea, wanazuoni wanatuwekea haya masharti yakipatikana ukiwa umekubali lile dhambi lako, dhambi zako ambazo umezifanya, ukamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema very simple, ukawa na madhambi ya jaza mbingu zote na ardhi zote, ukawa ni ukweli wataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusamehe, ukaenda ukatawadhi, ukawa umetawadhi vizuri, ukasimama kusali rakaa mbili, zikapatikana hizi masharti, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusamehe madhambi yote. Wala taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Si tu hayo, mara nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ulaika yubaddilu sayyi'atihim hasanat, yale machafu atakubadilishia kufanya mazuri iwe sababu ya kwenda peponi. Lakini maajabu watu hawaelewi. Ndio moja akaiba Al-Imam Al-A'zam Abu Hanifa radhiallahu anhu alikuwa yuko mahali hivi sokoni, akamwona mtu Ameiba apple, ameiba apple, yomwangalia tu kwa mbali, ameiba akatembea akaenda kule akamwona maskini akampa. Akashangaa, akasema kama umeiba ulikuwa una njaa ni ya kueleweka, lakini umeiba ukaipeleka kule, sababu gani? Wacha nimuulize afadhali. Akaenda akamuuliza, akamwambia kwa nini umeiba wewe apple ya watu ukaenda umpatie yule, sababu gani? Alisema sababu ni kwamba mimi nikiiba moja dhambi ni moja, lakini nikitoa sadaka thawabu ni 10, nitakatiwa moja nitabakia na 9. Akaambia inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, hii ni haramu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile sadaka ikubali. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Ndio sharti ya nne, ayuha alahbabu fillah, ya kupatikana al-iqla'u 'an adh-dhanb, kujivua kabisa, kujitoa kama nguo chafu. Ukijua mtoto ameikojolea, kutokuja nao msikitini kama ataka kuswali, ni kuifungua. Na kama wewe wajua hapa ndipo maskani, haya ndio nayafanya, haya ndio na nini, lazima kama ni marafiki wabaya waache, kama ni kitu fulani ukiache kabisa. Ni kama nguo uivue kabisa, uivae nyingine mpya. Kama ni marafiki wabaya wanakuharibu na nini, chukua, badilisha wengine. Al-iqla'u anidhambi shartun asasiyun litawbati al-maqbul, sharti ya kwanza ambayo yatakikana, si kwamba wewe natia nia mimi leo na falladhi yarji'u ila Allah wa huwa muqimun ala dhambi la yu'addu taiban, mwenye kwamba yeye yuarejea kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asubuhi ikiamka tu tena yarejea kwa ile, basi yule haisabiwi kama ni mtu ametubia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema watubu isharatan ila maana al-iqla'i 'an al-ma'siyah, mujivue kwenye yale machafu. Kama atakusamehewa uwe umejileta kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwe usamehewe. Ama sharti ya tano, tulisema masharti ni manane. Ya kwanza ni Muislamu, Uislamu upatikane. Ya pili wafanya watubia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya tatu ni kuikubali ile dhambi upate Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusamehe. Sharti ya nne ni kujivua ama kuacha ama kuhama kwenye yale machafu. Sharti ya tano ni an-nadam, kujuta. Kama kweli wewe umejuta, ni kwa nini nimefanya haya? Mimi Mwenyezi Mungu amenipa neema, usiku watu wakilala naangalia machafu nayafanya haya. Je, Mwenyezi Mungu haya macho akinipokonya nitakuaje hali yangu? Lazima inna alladhi khalaqa adh-dhulama yarani, ha? Mwenye kuumba ile giza ya kuona Subhanahu wa Ta'ala. Sasa lazima uwe umejuta, ipatikane kujuta kabisa. Kwa nini mimi Mwenyezi Mungu aliteremshia neema zake zote, mimi ndio namhitaji Mola Subhanahu wa Ta'ala, si yeye ananihitaji mimi. Mimi ndio namhitaji Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye aliteremshia neema, yeye alipendekeza kwangu mimi, lakini mimi natuma madhambi machafu manini na kila kitu ambayo si sawa. Takana ujute kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, umenipa neema zote hizi, ya Allah ni mwanadamu, ya Allah ni shetani amenitoa kwenye njia ya sawa, ya Allah unisaidie, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, nisaidie. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Sayyidina Muadh, kila wakati wa sala omba usaidiwe, usione kwamba wewe waje kusali mwenzako haji, ni kwa nguvu zako, ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usimuone mwenzako yumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukamchukia, uchukie lile jambo, usimchukie yeye. An-nadam Ni muhimu sana. Waqad ashara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ila qimati an-nadam faqala an-nadamu tauba. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kujuta ikipatikana hiyo ni tauba kamili, kwamba umekaa wajuta, kwa nini nimefanya haya, kwa nini nimefanya haya, kwa nini nimefanya haya, sirejelee tena mimi. Lazima hapo zikipatikana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukusamehe. Ama sharti ya sita kwamba usamehewe madhambi yako, al-azmu alla yauda alayhi, uamue kata kata kabisa kwamba mimi sitorejelea lile dhambi. Lakini ukiwa wewe nimeharibikiwa mambo mabaya, nikifanya machafu fulani, lakini nikianza kupata mapeni kidogo, saa hii vile sina mapeni, nitakwenda msikitini niombe Mungu, shekhe akuombee, yule akuombee, kila, lakini nia yako iko pale pale, mambo yako yakitegea, zile starehe ambazo nilikuwa ninazo kwa nikistarehe kabisa, wanawake hapa, mira hapa, yale na nini, kila kitu nilikuwa na starehe. Sasa ukiwa nia yako ni ile ile, mimi mambo yakitengea kwamba nitaregea kwenye mambo yangu, basi bado tauba yako basi bado. Fa in kana fi niyyatihi annahu yaudu ila dhanbi marratan ukhra fahadha taubatuhu muakkata, ni temporary tu ile tauba, haikupatikana tauba ya kweli. Wala tukbalu inda Allah subhanahu wa ta'ala, wala Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hatukubali tauba kama ile. La budda an ya'lama Allah min qalbihi, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akiangalia moyo wako aujue kwamba kuna majuto, aujue kwamba umetia nia kwamba wewe hutorejelea yale mambo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe. Wangapi waliofanya madhambi mpaka kuwa watumia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasamehe. Mikono tuinua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, inua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala na uamue kwamba mimi ya Allah nimefanya mapungufu fulani, ya Allah nimefanya haramu fulani, ya Allah nisaidie, Allahumma inni, nisaidie ala dhikrika, kukudhukuru wewe, wa shukrika, nishukuru neema zako, wa husni ibadatik, nifanye yale mema niwe kwenye waja wako wema, ya Allah. Ama shartu sabi, ama sharti ya saba ya kwamba dhambi zako zifutwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, toba yako ikubaliwe, itakubaliwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idha kana bainahu wa baina an-nasi madhalim, ikiwa ni wewe sasa na mtu mwenzako umemdhulumu, akhtaa fi haqqihim au akala amwalahum, akala mali yao ya dhulma. Sasa atafanya vipi? Au dhalamahum fala budda an yarudda almadhalima ila ahliha, mpaka warejeshee wenyewe dhulma, zile dhulma ulozifanya, kama ni kuiba, kama ni mali ya watu, kama ni haya na yale, umrejeshee mwenyewe ikiwa kuna maslaha ya kuregesha. Mara nyingine ukiwa umemdhulumu mtu, mara nyingine umwombee tu toba wewe, umwombee yeye msamaha Mwenyezi Mungu, ama utoe sadaka kama umemwibia shilingi 100, shilingi 200, shilingi 1000. Ikiwa ni rafiki yako ama ni mtu, ukimregeshea ile atasema alhamdulillah, jazakallah, Mungu akusamehe, alhamdulillah, regesha. Lakini mara nyingine ataenda akutukane, akufanye, upigwe, umalizwe, unini, basi wewe si lazima kwenda kuregesha yale. Si kama mtu hapa msikitini aje tu mara akwambia, basi mimi nimetubia, nimeleta hizi viatu nimeiziba mimi siku tatu mfululizo. Mtu ambaye alikwenda nyumbani kwa miguu bila viatu saa 6 jua kali, baada ya kusali hivi na nini, mara ataanza hata mpige jiwe kabisa, hata kumbe mwizi huyo hapo, kumbe ni hivi na hivi. Ama kama yule jamaa alisemekana alikwenda dukani kwa mwenyewe, akamwambia mimi nimekudhulumu. Akamwambia nenda, nimekusamehe. Mimi lakini nimekudhulumu. Siku ya pili akaja, nenda bana, duka iko bizi, nimekusamehe. Siku ya tatu akaja, mimi bana, ndugu yangu nimekudhulumu, nisamehe. Akamwambia kwani umefanya nini? Akamwambia mimi nimelala na bibi yako. Ha? Mfanya nini? Nataka nikusamehe kweli. Si mara ngapi umerudi? Lazima urudi mara ya nne. Siku ya nne akarudi, Huyo akanunua panga tayari akaiweka, akawaleta mashahidi, akaambia msikizeni, huyu ataka kusamehewa. Hebu sema umefanya nini wewe? Ah, mimi huyu alisamehe bana, nimelala na bibi yake bana. Akachukua ile panga, sema mmekubali, mlimsikia ni mashahidi, amekubali zina huyu. Akasema mzinifu ni kuuawa. Akamshika na panga mpaka akamaliza. Sasa mara nyingine wewe ikiwa italeta madhara makubwa, basi muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, madhambi sampuli yote atakwenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yule mtu aliyodhulumiwa ampatie badili yake kabisa, anayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini huku duniani hatujali mali ya haramu, mali ya watoto wa yatima, mali ya riba, mali ya watu. Mtu akuamini amekupa, amekuamini, shika ni amana. Wallahi wengine amana, shika, anakuruka. Kuna jamaa moja mtu mzima, dini yaijua, dini mpaka uitumie. Ilmun bila amalin kashajarin bila thamari, ni kama mti ambao hauna matunda. Una elimu iwe ni nzuri kiasi gani, lakini ikiwa huitumii ile elimu ni kama mti ambao hauna matunda. Ni mtu alikuwa na elimu yake, alikuwa kijana maskini, yuafanya kazi, yuaenda yumpelekea pesa, yasema wazazi wangu wako mbali sana. Ni kama mtu aende Arabuni kufanya kazi, akaenda akamwona mtu Muislamu kanzu, ni jamaa wa nyumbani, akamwambia mimi hizi pesa zangu naogopa nafuata na rafiki zangu nizitumie, nataka kujijenga nyumbani, nitaziweka kwako, nikihitaji kidogo kuwatumia wazazi wangu nawatumia, lakini zingine zikae kwako miaka kadhaa, nichape kazi na nyumbani kujenga. Maskini yaenda mbio, yaenda mbio, piga kazi usiku, piga kazi mchana, sema sina familia, kichwa kazi ya usiku yafanya, kazi ya mchana yafanya, wala na kidogo. Miaka 7 yuandika calculation zake, yuandika nimepata pesa kadhaa, nikaenda nyumbani yanunua kiwanja, yafanya hivi na hivi. Akija kwake akaambia, bwana ujipange, mimi hizi pesa zimeniingia na naona sikupatii mimi hizi pesa, wewe pia umeniudhi siku fulani fulani, wewe wala usije tena hapa kwangu, na ukija na kufunga. Subhanallah, watu wamuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule kijana aliyadhu billah akaenda akajinyonga, akajitia nini kwenye nini kufanya hayo yote. Mtu amefanya kazi mchana usiku, awache watoto wake, awache mke wake, aende wazazi wake aone, achape kazi kila kitu, akuwekee wewe pesa. Wewe aje siku maskini uko tayari kuenda kwao, kuja mwambie mimi sina chochote wala sikupi chochote, ufanye utakalo. Subhanallah, utakwenda vipi mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wenye kula haramu, kula mali ya mayatima, watoto mzazi wao wamekufa, mama peke yake, watoto watano sita, wewe ukawa ni masuhulia ama ni mkubwa kwenye familia, pesa ulikuwa unazo wewe, mzee akikwamini wewe, mara umeona mambo mzee amekwenda, kumbe ukigeuka utakuwa tajiri ghafla. Alladhina yakuluna amwalu yatama dhulman innama yakuluna fi butunihim nar wasayaslawna sa'ira. Hapa duniani wala vipande za moto, na huko wasayaslawna sa'ira, wataingia sa'ir, moto mbaya. Ayuha alahbabu fillah, haya ya dunia ya kupita njia siku mbili utayafanya. Ayahsabu linsanu, Mungu yauliza, an lam yarahu ahad, yafikiria mwanadamu kwamba haonekani na mtu, ama hajui kuna siku waqifuhum innahum mas'ulun, kuna siku utasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuja kuulizwa kila kitu. Sasa tauba, ama shartu sabi', ikiwa umefanya dhulma kwa mtu, umemsengenya, umemfanya, umemnini, nenda kumuomba msamaha ndugu yangu, siku zile nilikutukana mbele ya watu na nini na mimi, usimame siku fulani, huyu nimemsingizia. Kama shekhe letu Mwenyezi Mungu amrehemu, Huwezi wewe ukasimama hapa msikitini ati unisingizie kitu fulani na kitu fulani, mimi ni mwizi, mimi ni hivi, ati alafu uningojee. Umesikia darsa, mtu lazima aombe msamaha, kusamehewa toba yako ni mpaka uombe msamaha kwa yule ulomuudhi ulimsingizia, basi uningoje pale nje kitotoroni, bwana nisamehe bwana. Hakuna hapa msikitini. Usimame hapa mbele ya watu, maanake wewe kule watu wataniona mimi vipi bado. Lakini ukisimama hapa, siku ile nilisema haya na haya na haya, si sawa, nimekosa, ni mwanadamu, munisamehe, mimi huyu nilikuwa nimemsingizia. Kufanya ni sawa, ni hivyo, lakini tuyafanya, hatujali, tuyasema. Huyu ulimi hauna handbrake wala hauna brake. Utaulizwa mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Utemki jambo lolote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka malaika full time, na yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala yuashuhudia kila kitu, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ama sharti ya saba alisema Mwenyezi Mungu Subhanahu, wanazuoni wanatuambia sharti ya saba ni hiyo, ni kwamba wewe kurejesha ile dhulma. Sharti ya nane ni kuleta tauba kwa wakati wake. Kuna siku milango ya tauba itafungwa, tauba yako itakubaliwa, na siku itakuja mauti uko hapa. Inna Allaha yaqbalu tawbata al-abdi ma lam yugharghar. Mpaka hapa ikafika hapa ha? Nabiullahi Musa, Firaun alipokuwa ameangamizwa, Firaun akasema amantu bi rabbi Musa wa Harun, nimeamini mimi, nimeamini. Ona pale bahari watu wake rafa na yeye taabani wazama, amantu bi rabbi Musa wa alana waqad asaita qabl. Sahi baada ya kuona moto wa Mwenyezi Mungu ndio saa hivi utatubia, too late. Ambiwa sio sasa, ndio mwanadamu unaambiwa uwe watubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wake. Sasa funzo kubwa ambalo twalipata kwenye darasa kama hili ni haya masharti yapatikane. Alhamdulillah, sisi tukiwa neema kubwa ya kwanza ni kwamba Mwenyezi Mungu automatically ametufanya Waislamu. Hatukuomba. Ukumbuki siku kwenye tumbo la mamako umeinua mikono, ya Allah, nafanya na mimi Muislamu. Manake kupata ile neema ya Uislamu, wewe umepata garantii kwenda peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, mpaka wewe hata ukachoma peponi utakwenda insha Allah. Neema ya pili yatakana ikhlas. Jambo lolote, mlango wa kwanza wa kitabu kama hichi kitukufu ni al-ikhlas. Ukifanya jambo lako lolote, hata liwe dogo kiasi gani, ulifanye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watubia, tubia si kwa ajili waona haya, tubia si kwa ajili yule ati kwa la, tubia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mengine tulisema uwe wajuta kwa ajili ya yale mambo ambayo umeyafanya. Na mafunzo makubwa ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, mimi kila siku natubia mara mia, mara mia. Sasa asubuhi uombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, asubuhi na jioni. Umsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam asubuhi na jioni, umsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asubuhi na jioni mara mia mia. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, mara mia. Astaghfirullah al-azim wa atubu ilayhi mara mia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad mara mia. Wallahi utachota thawabu nyingi sana. Na la mwisho kumalizia insha Allah taala, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa rahma kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hadithi ya 16 Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba qala inna Allah ta'ala yabsutu yadahu bil-layli liyatuba musii'u an-nahar. Kila siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku yuko tayari kukupokea Mko wapi waja wangu mliofanya makosa? Ha? Innakum takhtauna bil-laili wan-nahar, Mungu yasema enyi wanadamu, ibn Adam, mwafanya makosa mchana na usiku, wa ana aghfiru dhunuba jamia fastaghfiruni aghfir lakum, niombeni msamaha, simwache shetani awaharibie, awape hope ya urongo. Future, mimi future hivi, nikiwa mtu mzima ndio nitaleta toba, nikiwa hivi ndio nitafanya hivi, nikipata haya ndio nitafanya yale. Wallahi, mara nyingine utalala ndugu yangu uamki. Mara ngapi nenda makaburini ndio uchukue mawaidha kutosha, lakini mawaidha ya kwenda makaburini hayakutoshi. Twaenda pale na kwa mahali pa kuzungumza, ndio watu wanafungua simu zao zao, huku mwenzako yazikwa, wewe uko kwenye Facebook, wewe uko kwenye WhatsApp, wewe wazungumza na rafiki zako ambao hamkuonana, kumbe ilikuwa mahali pa kuonana, ilikuwa mahali pa kupiga story. Mauti inatosha kwa mawaidha. Huyo mwenzako amewacha kitanda chake, yalala juu ya mchanga, amewacha rumu yake, yalala kwenye kirumu kidogo, ametoka kwenye hizi taa, yaingia kwenye giza, yuko na watu, yaenda peke yake, yaenda kuona maajabu, malaika maisha yake kuona, akutana nao. Walqabru, Sayyidina Ali anasema walqabru sanduqul amal, kaburi ni sanduku ya amali ulizotanguliza. Ukienda hivi mikono mitupu utakuta maajabu pale. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allah ta'ala yabsutu yadahu bil-layli liyatuba musii'u an-nahar, kila usiku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari. Ya ibadi innakum takhtauna bil-layli wan-nahar, enyi waja wangu mchana na usiku wafanya makosa, wa ana aghfiru dhunuba jamia, enyi waja wangu ni kama mtoto wangu, njoo, umefanya makosa, mimi nakupenda. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin, kwenye vipenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wale wakifanya makosa wanarejea kwa njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema si tu kwamba usiku, wayabsutu yadahu bin-nahari liyatuba musii'u al-layl, na mchana asubuhi tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari. Jana usiku kama umefanya makosa, niko tayari mimi kuwasamehe. Hakuna jambo linalomuudhi shetani kwamba alikwenda mbio, kwenda mbio yeye, wewe ulifanya kosa fulani, ulifanya fulani, ulifanye, tayari ulishakusanya makosa, Mwenyezi Mungu ayafute tu hivi hivi. La muudhi wewe ni kama ujenge nyumba, jenga jenga jenga, ufike ghorofa ya 5, aje mtu tu aitie bomu, ali poromoshe kabisa, utasikia vipi? Shetani naye aambiwa siku ya Arafa, hakuna siku anajiona mnyonge, mdhalilifu shetani kama siku kama hiyo. Madhambi, man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa ka yawma waladathu ummuhu. Kama ukifanya haji umeifuata njia sawa ya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hukufanya machafu, hukuudhi wenzako, kufanya yote, ukafanya vile takana, rajaa ka yawma waladathu ummuhu. Si tu hayo, alhajju almabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Ukienda pata pepo. Shetani asikia vipi? Wewe uende miaka 70, uende miaka 80, ulifanya yote uliyafanya kwa rahma zake Mwenyezi Mungu siku kama hiyo, inna Allah yaghfiru dhunuba jamia. Nenda mja wangu, nimekusamehe madhambi yako yote. Si tu nimekusamehe kumuudhi yule shetani, nimekubadilishia, nimekufanyia mema. Rahma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini yasema hatta tatlua ash-shamsu min maghribiha, ataendelea kufanya hivi mpaka yale milango ya tauba yafungwe. Kama jua latoka kwa upande huu, likitoka kwa opposite direction, bas mlango wa tauba utakuwa umefungwa. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu, waliokufa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala warehemu, wagonjwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ape afya, wenye shida za dunia na akhira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulie, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe tawfik darasa kama hizi kukumbushana insha Allah Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufanye min at-tawwabin wa min al-mutatahhirin wa min ibadi as-salihin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana dhunubana wastur uyubana wakshif kurubana وارحم موتانا وعاف مبتلانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفيه على الإيمان. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم توفنا وأنت راض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.